Inaonekana mkewe Samidoh, Edday Nderitu, ameamua kureact au kujibu kwa kile ambacho kimekuwa kikifanyika, na anasema kwamba ndoa haitakangi mtu ambaye ana roho nyepesi. Edday Nderitu kulingana na yeye alishare video fulani katika official Instagram yake na TikTok pia, akiuimba wimbo ambao unasema hayo maneno.
Ithe wanjĩraga tũthiĩ ũhiki-inĩ ũkĩmenyaga atĩ nĩũgũcoka ũndige na ũthiĩ ũkamũgĩre muoka nake ũhiki nĩmuonanagia mũtirĩ nake na nĩhogore na kũng'ĩ ũkamumĩra ritho ndathiĩ kahinda ngĩũka na kũrire agũikarĩire ngĩigua ta ndatemwo na rwenji ngĩrore na kũngĩ wainaga kũraga ndutura igĩrĩ na ihiga rĩmwe ũriganĩirwo atĩ mũcemi akorire mũtũngi ũthiĩ nange kana ũikare mwendwa no ngwendete ona wanjĩra tũthiĩ ũhiki rũciũ no tũgathiĩ ndenda kuhe certificate wĩke o ũrĩa ũkwenda tondũ ona ingĩenda gũgũtiga mwendwa ningĩhota.
Sasa baada ya kusikiliza huo wimbo unasema kwamba ndoa haitakangi mtu ambaye ana roho nyepesi, inataka mtu ambaye ana roho ngumu, sio? Sasa wengi wametafsiri hicho kwa hiyo, na Joyce akaja kusema the wise woman, may God bless her. Mwingine anaitwa Mariana anasema you're so beautiful girl, wachana na Karen Nyamu. Okay, anakaa kama mnyama. Mwingine anasema she has got cute eyes. Mwingine hapa anasema wow, say it again beautiful queen Edday. Okay, mwingine anasema don't love someone more than you love yourself. Ala. Mwingine anasema so cute mama. Mwingine anasema tuseme tu kweli she is beautiful. Mwingine anasema wewe ni mrembo sana wise woman. Mwingine anasema very true. Mtu hatakangi roho ambayo ni nyepesi. Mwingine anasema ukweli, ndoa haitaki roho nyepesi. Kidogo comments zinanichanganya kwa sababu zimeandikwa kwa Kikuyu, kwa hiyo najaribu kuzibadilisha kwa lugha ya Kiswahili. Precious anasema woye, may God see you through. Eunice anasema ni ukweli. Okay, mwingine anasema so ulikuwa kubangaiza wimbo mpya ukuje. Mwingine anasema okay. Na vile wewe ni mrembo, ni nini mbaya na Samidoh? Okay, mwingine anasema I know she is feeling. Mtazamaji, kutokana na hiyo video ambayo mkewe Samidoh ameishare, wewe unaichukuliaje? Ikiwa haujaisikiliza basi nimekuchezea, na ikiwa haujaelewa basi nimesha kueleza maana yake. Hebu jamani niambieni hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe hapa Swift Media kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.